Kisha jambo la nne, ndugu zangu, na tunataka tubainishe mambo matano peke yake tufunge muhadhara huu. Jambo la nne ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia katika hadithi zake, tanakahu takthuru fa inni ubahi bikumul umama yaumal qiyama, oaneni muwe wengi. Angalia haya maneno ya Mtume, oaneni muwe wengi, kama ishara ya kuwa njia pekee ya kujenga kizazi na kujenga familia inatokana na nini? Ndoa. Kwa sababu Mtume hakutupa njia nyingine ya kuwa wingi sisi ila tufanye nini? Tuoane. Anayetafuta wingi wa familia, anayetafuta wingi wa kizazi chake kwa njia nyingine isiyokuwa ndoa, huyu bado hajafuata mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Njia ya kuzidisha kizazi ni moja tu, nayo ni ndoa, kama ambavyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametufundisha katika hadithi. Isome hadithi iliyopokewa na al-Imamu Abu Dawud na al-Imamu An-Nasai ya Ma'qal ibn Yasar. Anaelezea huyu sahaba, anasema jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna mtu siku moja alikuja kwa Mtume katika masahaba. Alipokuja kwa Mtume akamwambia, ya Rasulallah, asabtu mra'atan dhata hasabin wa mansibin wa mal, mimi nimepata mwanamke mwenye hishma, mwenye cheo, mwenye mali, nimepata mwanamke huyo. Kisha akamwambia Mtume, illa annaha la talidu, tatizo ni kwamba huyu mwanamke hazai, lakini mali anazo, cheo anacho, kila kitu mwanamke huyu anacho, hazai tu. Kisha yule sahaba akamuuliza Mtume, afa atazawajuha ya Rasulullah, nkamuoe? Anamtaka ushauri Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkataza, akamwambia usimuoe, kwa sababu lengo la kuoana, Mtume ametuambia tanakahu takthuru, huyo hazai. Yule sahaba lakini amechanganyikiwa, hakutosheka kuambiwa siku ya kwanza usimuoe, akarudi siku ya pili akamwambia tena, ya Rasulullah, mimi nimepata mwanamke ana kadhaa na kadhaa, lakini hazai, je muoe? Amerudi siku ya pili, Mtume akamwambia tena nini? Usimuoe. Akutosheka. Siku ya tatu akarudi tena kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku tatu mfululizo. Yani amependa, amemaliza. Kwa hiyo akiambiwa usioe haelewi, na lau hapo ni baba kwa mtoto, ndio pale kuna kuja ugomvi. Bahati nzuri huyu alikuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mara tatu akarudi, ya Rasulullah, ninapata mwanamke. Mtume akamwambia tena usimuoe. Kisha ndio Mtume akatoa yale maneno yake, tazawwajul waluda alwaduda fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyama, ama fa inni mukathirun bikumul umam, oweni wanawake ambao wanazaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, kwa sababu siku ya kiyama mimi nataka nijifakhiri niwe na umma mwingi.